Mpaka wakaja wakabariki ndoa, wai wanafika katikati hapo wanaachana.
Kuachana.
Kwa maana yake kuna vitu vingi. Kuna hiyo jini mahaba. Jini mahaba nayo limekuwa ni shida sana, kwa sababu mimi ni mchungaji. Na kama ni mchungaji napata kesi nyingi.
Mm.
Na mimi ni mchungaji lakini pia nina kipindi changu kinaitwa Lishe ya Ndoa. Kwa hiyo mimi ni mwanalishe ya ndoa na nalisha watu ili mahusiano yaendelee kudumu.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hawa watu ambao wameishi kwa pamoja alafu ikatokea katikati, lazima kuna mdudu mtu ameingilia. Si swala la kujuana. Maanake watu waishajuana, wamekaa miaka 3 mpaka wanabariki ndoa, manake wamejuana vizuri.
Okay. Mm. Wamejuana vizuri sana.
Kwa hiyo manake hapo katikati kunawezekana kwamba kuna mdudu mtu ameingilia hapo. Ndio huku nyuma kuna pointi nimesema pia tunapoendelea kwamba ndugu na marafiki.
Mm.
Sasa ndugu anaweza kaingilia ndoa kati, na jini mahaba anaweza kaingilia ndoa kati.
Mm.
Mahusiano ya mwanaume mwanamume labda baadaye ameanza kutoka nje, yanaweza kaingilia kati.
Mm.
Lakini ninaposema kufahamiana vizuri ni wale watu ambao wameingia kwa muda mfupi. Lakini kwa watu ambao wamekaa kwenye ndoa kisha, hiyo ni issue nyingine.
Hiyo ni issue nyingine.
Sasa tunaenda kwenye kipengele kingine kwamba hawa watu wamekaa wamejuana vizuri, why na wameamua kubariki ndoa yao.
Mm.
Kuna mdudu mtu sasa yuko hapo katikati.
Okay.
Hicho ni kitu kingine tena.
Mm. Sasa na hapo hapo katika kujuana vizuri, kwa sababu ndio point yetu ya kwanza sasa.
Aha.
Mimi nina swali.
Mm.
Je, mtu nikasema nimjue kwa mwaka mmoja na nikaingia naye kwenye ndoa na makucha yale akaanza sasa kuyatoa, inakuwaje hapo?
Mm. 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 Kwanza nataka niwaambie mabinti au vijana, tunapoingia kwenye ndoa, ninatamani sana uwe unaangalia madhaifu ya yule mtu.
Mm.
Shida inayokuja, vijana wengi wanaangalia mazuri. Lazima binti au kijana wa kiume, unapomchumbia mtu, unapomchumbia binti au binti unapochumbiwa na mko katika muda wa kutazamana, angalia madhaifu ya yule mtu.
Mm.
Ninaposema unaangalia madhaifu ya yule mtu, manake mazuri yanabebeka.
Yes.
Ni rahisi sana kubebeka.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini unapomwangalia yule mtu madhaifu yake, manake unajiridhisha kwamba je, haya madhaifu nitayaweza? So kuna madhaifu yanawezekanika, kuna madhaifu ambayo hayawezekaniki.
Mm.
Kwa mnapokuwa kwenye relationship, huo unaangalia sana madhaifu. Naposema madhaifu si kumkosoa, kujiridhisha kwamba haya madhaifu nitayaweza kuyabeba. Ukiona unayaweza yale madhaifu, basi umeweza.
Mm. Unamudu.
Unamudu huyo mtu.
Sawa sana.
Kwa unaangalia kipu kikubwa. Na haya madhaifu, je, nitayaweza? Ukiona unayaweza, yanawezekanika, basi utaibeba hiyo ndoa. Na unaweza ukambeba huyo mwanaume wako.
Mm.
Na kijana anaweza kambeba huyo mke wake. Shida vijana wengi wanaangalia mazuri, wametoka auti, wamefanya nini, hivyo.
Mazuri.
Hivyo ni vitu vidogo sana. Angalia madhaifu alionayo yule mwenza wako, utayaweza kuyabeba?
Madhaifu yanayobebeka na yasiyobebeka hapo umeniacha.
Yeah.
Inakuwaje sasa?
Au unajua kuna madhaifu ambayo tunasema hayabebeki.
Mm.
Unamwona mtu ni malaya sana,
Aliopitiliza.
ni malaya aliyepitiliza. Leo unamkuta yuko na mtu anaomba mnisamee, kesho yuko na mtu naomba unisamee, kesho yuko hivi naomba unisamee. Sasa kuna madhaifu ambayo wewe mwenyewe tu utayaona kwamba hapa kwa uwezo wangu mimi siwezi kuyabeba. Kwa sababu mimi nikisema nikuelezee kwamba dhaifu hili utalibeba, huenda wewe una uwezo nalo. Kwa hiyo it depends sana on you na mtu mwenyewe jinsi ambavyo una uvumilivu kiwango gani.
Na mtu mwenyewe jinsi ambavyo
Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kama mume wake ni mzinifu tu, anazini, lakini anavumilia. Kwa hiyo inategemea na wewe sasa ambao unatakiwa kubeba yale madhaifu, kwamba una uwezo gani wa kubeba haya aliyonayo huyu mwenza wako.
Mm.
So mimi naweza nikasema hili una uwezo usibebe, lakini wewe ukawa na uwezo, kwa sababu kubeba udhaifu kunategemeana na mtu anahimili vipi, moyo mpana, uvumilivu.
Mm.
Kwa hiyo sasa siwezi kwenda specific kwamba labda hivi unaweza wewe ukawa unalibeba.
Mm.
Kwa hiyo inategemea na wewe na mzigo ule unaoweza kuubeba kwa namna gani. Vitu viko vingi sana.
Sawa sawa. Pointi yetu ya pili sasa, kwa nini ndoa zinavunjika hazidumu?
Yeah. Pointi yetu ya pili, kuto kuweka ukweli mezani wakati wa uchumba.
Mm, hapo
Umepaona hapo eh?
yeah.
Vijana wengi wanaingia kwenye ndoa kama vile nilivyosema, hawajafahamiana.
Maanake huyu mtu hujamfahamu, hajakuonyesha, hajakuambia ule ukweli wake. Na watu wengi wameenda, ndoa zimeenda kuachika kuachana kwa sababu wakati wanaanza walidanganyana sana.
Mm.
Kijana wa kiume alimdanganya sana mwanamke, na mwanamke alimdanganya sana kijana.
Mwanamke.
Kwa hiyo wamejikuta wanaenda kufunga ndoa wakijua wanajuana, wakijua wanafahamiana, kumbe wanadanganyana. Hamna ukweli, hakuna reality, ni fake.
Mm.
Sasa fake huwa haidumu. Kwa sababu gani? Hawa watu wamedanganyana.
Mm.
Kwa kawaida mnapoanza mahusiano for the first time, mimi nimekupenda Doreen, nikakwambia kwamba mimi bwana ninakupenda, nimekuona kwa muda mwingi, nimekupenda na natamani uwe mwenzi wangu wa maisha yangu, lakini tuendelee kufahamiana, si ndio inavyokuwa hivyo?
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Tuendelee kufahamiana, sawa. Lakini mnapoona kwamba mambo yanakuwa serious sasa, mnaweka ukweli mezani kwamba asante sana, labda Christian, umenichumbia kwamba umetamani kunioa, lakini mimi niko moja.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi unavyoniona hivi, nilivyokuwa shule nilipata mimba nikawa na mtoto.
Mm.
Kwa na mtoto ana miaka 6.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Mimi unavyoniona hivi kwetu niko 1 2 3.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Unavyoniona hivi niko 1 2 3. Kwa unamuelezea nimemaliza shule, nimefanya nini, unamuelezea vile ambavyo vinatakiwa kumuelezea ambavyo vitakuwa faida kwa maisha yenu ya baadaye.
Yeah. Mm.
Sasa basi, na mwanaume naye anatakiwa kusema ukweli. Sasa unajua vijana wa sasa hivi ni waongo hasa wa kiume.
Mm.
Mungu awasaidie sana. Anakuja na gari moja kubwa sana.
Ah.
Anakuja na gari moja kubwa kali. Kwa hiyo dada unaanza kujiposition sasa kwamba kwa sababu na vijana tunapenda vitu vizuri vizuri.
Mm. Vitu vizuri.
Si ndio eh?
Ndio.
Sasa siwezi kuolewa na mwanaume hana gari, ndio maana mnadanganywa pia.
Mm. Mm.
Ndio maana mnadanganywa.
Tunataka mwanaume ambaye ameshajikamilisha kimaisha.
Alishajikamilisha, ajikamilisha maisha, lakini wakati maisha pia mnaweza mkaanza wote.
Mm.
Cha muhimu, usiolewe na mwanaume, usikubali kuingia kwenye relationship na mwanaume ambaye unamuona ni mvivu. Hana alafu ni mvivu.
Mm.
Yaani hana kitu, lakini ni mvivu. Maanake hana future. Ingia kwenye mahusiano ya mwanaume hata kama hana gari leo, hata kama hana baiskeli leo, lakini ukimwangalia unamuona ni mtu aliye na picha kubwa.
Mm.
Unamuona ni mtu ambaye ana maono, ana malengo. Unamuona ana future. Yes, ingia kwenye mahusiano hayo. Kwa sababu mtaenda kufika mbali.
Mm.
Hana sasa, lakini ana future ukimwangalia.
Mm.
Lakini kuna mwanaume ambaye anakutaka, sawa, hana kitu lakini pia hana future.
Mhm.
Mnaenda wapi? Mnaenda kutumbukizana kwenye shimo.
Amepata simu.
Na ndoa hiyo lazima itakuwa ngumu sana. Analala kuanzia asubuhi, kila ukimpigia simu, ah, baby nimelala.
Mm.
Yaani ni mtu wa kulala. Sasa mwanaume unalaleje mpaka jua la utosi linakukuta kitandani? Eh? Huyo mwanaume hafai. Kwa hiyo sasa huyu mwanaume amekuja kwako pengine kwa sababu amejua wanaume, wanawake wa siku hizi mnapenda
Mm. Mteremko.
sio vya mteremko, hata wanaume wanapenda vya mteremko tena sasa hizi ndio wanaongoza.
Tunapenda mwanaume ambaye amesimama.
Yaani unapenda mwanaume ambaye ana kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume anakuja kwako sio mkweli, ame fake life. Amekuja na gari, anakutoa out nyingi sana, yaani maisha yenu ni ya starehe.
Starehe.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo haujui yani kwamba vile vitu ni vya kwake, lakini ana funguo nyingi sana, anasema anafanya kazi, anasema anakaa Masaki au anakaa sijui Oysterbay, lakini kumbe bwana anakaa Manzese kwa kifupi.
Mm. Ah. Aha. Mm.
Pengine ni mkaanga chips, gari anaazima.
Mhm.
Sawa? Sasa huyu mwanaume amedanganya kiwango hicho na mwanamke amedanganya kiwango hicho.
Mm.
Mnaenda kukutana sasa kwenye ndoa, mmeshaoana, si lazima vitu viwe wazi.
Ndio.
Unamuuliza mwenzangu, ulisema Masaki, vipi, tuko wapi hapa? Oh, tutakwenda, tuko tu kwa muda hapa.
Mm.
Kuna watu walioana, akamwambia sio anakaa wapi huko.
Mhm.
Wameenda honeymoon, honeymoon yenyewe wameenda kwa muda mfupi tu kwa sababu hela zenyewe hana.
Mhm. Hana.
Haya, twende kwetu, wameenda wamejikuta wako Manzese.
Tunaenda hivi sasa huko, ndoa iliishia hapo.
Mm.
Kwa hiyo ukweli, kuto kuweka vitu mezani, kuweka ukweli, hiyo ni shida.
Mm.
Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo, kuna point ulikuwa umeongea kwamba wanawake tunapenda wanaume ambao wameshajikamilisha kimaisha. Kuna wale mama ambao mnaanza nao chini na mnapofika juu mwanaume unakuta anabadilika, anasahau mlipotoka, au mwanamke anabadilika, anasahau mlipotoka.
Ndiyo. Yeah.
Mtu kama huyo mama unamsaidiaje?
Twende kwa mwanaume, tuanze na mwanaume kwamba wanawake of course ni wavumilivu sana.
Mm.
Wanawake ni wavumilivu sana, na mwanamke yuko anaweza kaanza na mtu wako wanawake wa hivyo.
Mm.
Siku moja niliulizwa nilipokuwa redio fulani, wakasema yani mama, siku hizi hamna wanawake, wanawake wote wanapenda vitu.
Mm.
Nikamwambia hapana, hata wanawake nao wanasema hakuna wanaume. Na utakuta kuna wanaume nao wanasafa kutafuta mwanamke, kwa sababu Biblia inasema ni nani awezaye kumuona mke mwema?
Mm.
Ni nani awezaye kumuona mke mwema?
Hamna.
Anasema huyu mke mwema kima chake chapita kima cha marijani.
Yeah.
Anasema mwanamke huyu moyo wa mmeo umwamini. Kama Biblia imesema kwamba nani awezaye kumuona mke mwema, manake si kila mke ni mwema, na si kila mke ni mke, na si kila mwanaume ni mwanaume.
Okay. Mm. Sawa.
Sasa issue kupata huyu mke mwema, umenielewa?
Mhm. Ndio.
Sasa huyu mke, huyu mwanaume, huyu mwanamke ambaye ana uwezo wa kuanza na mwanamume, lakini baadaye wanaume wengi, na actually ni wanaume wengi sana ambao mwanamke anaanza naye chini, walikuwa wanalala chini, walikuwa wanalala hawana godoro, lakini Mungu amewainua, amepata godoro, amepata kitanda, Mungu akawainua wakapata maisha.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume anaanza kumuona yule mwanamke tena hafai, anaanza tena kutafuta watu wa nje.
Wa nje.
Sasa hizo tunaita ni tamaa, ni tamaa.
Mm.
Kwa hapo tunaweza tukasema ndoa inavunjika kwa sababu ya tamaa ya mwanaume, anamuona kwamba huyu mwanamke hafai, lakini pia aliingia na yule mwanamke kwenye mahusiano kwa sababu alikuwa hana kitu.
Mm.
Anapokuwa anaendelea, ngoja nikwambie, wakati huna kitu waweza kuchukua mtu yoyote. Kwa hiyo turudi nyuma pia.
Kwa kufariji yani.
Yeah, una kitu, una uchaguzi, kwa sababu unaona tu kwamba pengine umetafuta watu unaowapenda, wanaona una kitu hawakutaki.
Mm.
Kwa hiyo unapata mtu ambaye unamwona anakubali, lakini moyo wako
Haukuwa kwake.
haukuwa kwake, lakini sasa unaona kwamba mimi maisha yangu haya hakuna atakayenipenda, kwa ngoja niishi na huyu. Sasa unapofika kwenye maisha sasa fulani, mkitembea na yule mtu unaona hadeserve.
Mm.
Na wanawake pia kuna pointi nyingine kwamba wanawake pia wanajiachia sana. Mwanamke anaamka asubuhi amefunga kanga hapa, ndo ameanza maisha sasa. Unajua wakati mnaanza maisha na yule mtu kuna namna ulivyokuwa, lakini wanasema maisha pia yanakubadilisha mtu.
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Kwamba maisha yenu Mungu ameshawainua sasa. Mlikuwa chini, Mungu ameshawainua.
Mm.
Lazima na wewe mwanamke ukubali kutoka kwamba umeinuliwa.
Yeah.
Sasa utakuta mwanamke bado yuko vile vile, anang'ang'ania umaskini ule ule wa chini, maisha yake, kuvaa kwake, anakuwa bado yuko vile vile.
Wa chini.
Lakini kumbuka wameshainuliwa hawa na mwanaume, watu wengi sasa wanaanza kumuona.
Mhm.
Ndio hicho wanawake pia tunasahau kwamba alipokuwa ana kitu watu walikuwa wamuoni. Umemuogesha, watu wanaanza kumuona. Sasa wanapoanza kumuona na wewe mwanaume sasa na mwanamke wewe na wewe sasa inatakiwa sasa ujiposition kwamba sasa nimeshamuonyesha kwa ulimwengu huyu mtu.
Mm.
Maana ameshakuwa na hela, maana walimwengu wameshaanza kuona, wanaume wanawake wameanza kumuona.
Mm.
Sasa na wewe lazima ujiposition, uanze kupendeza.
Sawa sawa.
Uanze kupendeza. Kwa hiyo hata mwanaume saa zingine akikuona aone kwamba kuna mtu yuko ndani, sina sababu ya kwenda kule nje.
Mm.
Mwanamke uliamka toka asubuhi umefunga kanga hapa na hapa.
Mhm. Mhm. Mm.
Unakata mtaa kwa mtaa, hujapata sindilia, unatembea mtaa kwa mtaa. Sasa yule mtu ameshaonekana kwa watu, usilinganishe na vile ambavyo mlikuwa chini mnalala chini, hakuna mtu alikuwa anamuona. Sasa hizi anavaa, wanamuona na drive, wanamuona ana kampuni zake, wanamuona hivyo.
Namuona. Mm.
Kwa lazima uanze na wewe kujiposition. Hiyo moja.
Sawa sawa. Mm.
Japo ndio inawezekana kwamba tu yule mwanamume alimuoa yule mtu kwa sababu alikuwa na maisha ya chini. Sasa anaanza kuwaona watu ambao anaona kabisa hawa sasa ndio wananifaa. Hata nikifika mahali nikasema this is my wife, Mtu ananielewa.
Mm.
Umeelewa? Anaanza sasa kutafuta hao watu. Kwa hiyo tunaita ni tamaa, au ni mtu ambaye alioa tu mtu kwa sababu tu ameoa.
Mm.
Kwa hiyo sasa naona kwamba hivyo, hujawahi kuona watu, kuna watu ambao hawawezi kutambulisha wake zao.
Mm. Yeah, wapo. Wapo.
Kwa nini? Wakati wa kuoana walioana tu kwa kupaparuka. Hata kuna wachungaji wengine wanashindwa kuonyesha wake zao. Kwa nini? Walioana kwenye maisha ya chini sana, kwa hakuwa na uchaguzi. Sasa anafika mahali ameinuka, anaona kabisa hata kumtambulisha mwenzake, wanakuja na wanawake pale, anaona hata kumtambulisha ni shida.
Mm.
Umeona?
Sasa
Lakini kwa kuwa tu ni mtumishi wa Mungu, sasa ana kufa na tai shingoni.
shingoni.
Ehe. Kwa ni mambo kama hayo.
Mm.
Ya.
Pointi yetu nyingine ya tatu.
Ya, bado hapa kwenye kujuana hapa, kwenye kuto kuweka ukweli hapa, kuto kuweka ukweli kuna namna nyingi sana.
Mhm. Kwenye ukweli mezani hapo. Okay.
Hawa watu sasa wameoana pia.
Mhm.
Wameoana, sawa, lakini ndani huko wamefichana vitu vingi sana.
Mhm.
Na wanapofika ndani, kwa sababu waliingia kwenye uongo, wanaendelea kufichana. Baba ananunua kiwanja, mama hajui.
Mm.
Baba anapata hela, hajui hata mshahara wa mama, hajui mshahara wa baba. Kila mtu ana kitu chake, hawaweki mezani. Kwa hiyo bado ndoa ile inaendelea kuleta hitilafu. Walidanganyana nje, na kwa sababu walishazoea kudanganyana ndani, watadanganyana tu hawa. Mwanamke atafanya vitu, atapeleka vitu kwao, atafanya nini, na mwanamke hivyo na mwanaume hivyo. Kwa tayari uongo unaendelea kuwa ndani. Mwisho wa siku ule uongo sasa unazaa mimba, unaweka mimba, unatunga mimba, mimba inazaa.
Mm. Mwisho wa siku inazaa.
Kwa utakuta watu wameshakianainiana, kila mtu anamuona wewe kama ulinificha hiki. Unashangaa mtu mwingine ndo alificha mpaka mtoto.
Mm.
Sasa mwanaume anapokuja kujua una mtoto, my dear, ni issue nyingine, kwa sababu pengine hakutaka kuoa mtu ambaye ana mtoto,
Issue nyingine. Mm.
na pengine anakuja kujua kwamba na mwanaume naye ana mtoto naye alificha. Kwa hiyo inakuwa shida, mwanaume akubali kuishi na mtoto wa yule, na mwanamume labda pengine naye mwanamke naye akubali, kwa sababu hakuwa tayari. So mtu unapomwambia ukweli anakuwa tayari kupokea kile kilicho mbele yake, lakini kwa kuwa hukumwambia ukweli hayuko tayari kupokea kilicho mbele yake.
Mm.
Ni kama ni kitu kinaingilia kati, ni surprise ambayo hakuitarajia. Kwa hiyo kuto kuweka ukweli mezani, vijana wengi hawaweki ukweli mezani. Kuna ndoa juzi kati hapa ilivunjika kwa sababu ya ukweli, mtu kumbe na mtoto mkubwa, mwanaume akasema, ah, sasa kama umenificha jambo kama hili, maana yako umenificha vingi, siwezi kwenda na wewe.
Mm. Nyingine itakuwaje?
Kwa hiyo mi nasema vijana, mnapoanza uchumba, vijana mnapotaka kuoana, lazima lazima mwe ni watu ambao mnaweza kuweka ukweli mezani.
Mm.
Weka ukweli mezani, kila mtu ajue shida.
Mm.
Sasa asipojua inakuwa ni shida
Sawa sawa.
ya kwa hata pale kwenye kumjua mtu, ujue hata familia yule mtu at least unajua. Ngoja niwaambie wanangu, zamani watu walijua, walifahamiana, na ndio maana zamani walikuwa wanasema njoo uoe kwenye ukoo wa mtu fulani. Nini? Wamefanya research kwamba ukoo huu una tabia hizi, una tabia hizi, kwa sababu nao ukoo una shida.
Mm.
Kama tabia za ukoo zinaenda mpaka kwa binti, kuna tabia zingine za ukoo ni mbovu, unanielewa?
Sawa sana ya.
Ukoo unapita hapo. Sasa wale wazee wa zamani walikuwa wanajuana, kwa anamwambia njoo hapa, kwa sababu anajua kabisa ukoo wa huyu uko hivi na hivi na hivi, na ukoo wa hawa hauna magonjwa haya na haya na haya, kwa sababu kuna koo zingine zina magonjwa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta unazaa watoto wote wanaingia hapo, magomvi yanaanza, ah, wewe ndio kwenu sina. Lakini ungechunguza mapema ungejua kwamba naingia kwenye familia gani.
Mm. Sawa sawa. Namna gani?
Kwa kujuana na familia zingine ni wachawi. Kwa wazazi wa zamani ndio maana ndoa zilikuwa zinakaa sana, kwa sababu walifanya research za kutosha. Mi nakumbuka wakati nataka kuolewa na mume wangu, mume wangu ni Mbena, ni mtu wa Njombe, lakini bahati nzuri kuna dada yake yuko kule kwetu, mimi ni mtu wa Kyela Mbeya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wifi yangu alikuwa anafanya kazi kule Mbeya, alikuwa ni mwalimu, sasa ni mstaafu. Kwa hiyo mume wangu aliposema nataka kuoa, alimwambia naoa mwanamke wa Kyela. Sasa yule mme wake na wifi yangu aliuliza ni wa wapi hawa? Akasema ni wa Kyela Bujonde, ukoni wa kina Mwasulama.
Mhm. Mhm.
Alikwenda mpaka Bujonde kupeleleza familia yangu ni watu wa namna gani, huyo dada ni mtu wa namna gani.
Mhm.
Kwa sisi tunaenda na mme wangu, tumefikia hapo kwake, ananieleza akasema nimefika kwenu, Na wameniambia wewe ni mtu wa aina gani, familia zenu ni ya kichifu, ni watu wa namna hii na hii na hii.
Mm.
Kwa akamwambia mume wangu kwamba huyu mke hana shida. Umeona? Kwa hiyo tayari hata mume wangu alikuwa ameshajua familia yangu. Lakini siku za leo.